Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa shirika la elimu Kibaha lililopo mkoani Pwani, Dr. Crispin Mpemba, kuanzia tarehe 4 mwezi huu kutokana na tuhuma mbalimbali zinazomkabili.
Akitangaza uamuzi huo mjini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene amesema kuwa uamuzi huo umechukuliwa ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili mtendaji huyo. Idi Maalum ameandaa taarifa ifuatayo kutoka huko Dodoma.
Hatua zinazochukuliwa na serikali kuwawajibisha watendaji wasiowajibika ama kuhusishwa na tuhuma mbalimbali zinaendelea. Safari hii shirika la elimu Kibaha limehusishwa, ambapo nafasi ya mtendaji mkuu wake Dr. Crispin Mpemba imetangazwa kutenguliwa. George Simbachawene ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Nichukue nafasi hii kujulisha tu umma kwamba mamlaka ya uteuzi ya mtendaji mkuu wa shirika la elimu Kibaha ni Mheshimiwa Rais, na hivi juzi siku ya tarehe nafikiri tarehe 4 Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa Dr. Mpemba ambaye ndiyo mtendaji mkuu wa shirika la elimu Kibaha, na ametengua ili kupisha pia uchunguzi, na kwa sababu kuna uchunguzi wa mikataba pale, lakini pia kuna masuala ya kutokuwepo na uadilifu katika uongozi wa taasisi za umma. Hayo yote yatachunguzwa, lakini baada ya kuwa amesimamishwa.
Akieleza baadhi ya tuhuma anazokabiliwa nazo mkurugenzi huyo, Waziri Simbachawene ameeleza.
Kusema ukweli, malalamiko yalikuwa ni makubwa, na tukaunda task force ya wizara tukaenda kuchunguza, lakini pia ripoti mbalimbali zikawa zinaonyesha kwamba kuna mgogoro pale wa watumishi na uongozi, na baadaye likaja kujitokeza kwenye bunge na kamati ya bunge ikawa imetoa taarifa yake na ilitembelea pale shirika la elimu Kibaha na kugundua kwamba kuna changamoto na wakazileta serikalini. Nichukue nafasi hii tu kuwajulisha kwamba ni kweli malalamiko mengi yaliyokuwa yanatolewa yalikuwa yanamhusu mtendaji mkuu wa shirika la elimu Kibaha.
Katika hatua nyingine, Waziri George Simbachawene ametolea ufafanuzi wa baadhi ya maamuzi yanayofanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa ambao licha ya kutamkwa na sheria ya serikali za mitaa kama wasimamizi wa mamlaka hizo, wana wajibu pia wa kuhoji utendaji wa mamlaka hizo kwa maslahi ya taifa.
Sasa kama maslahi ya umma hayatizamwi, kama kwa mfano katika huduma ya afya kwa mfano, mganga au nesi au mhudumu wa afya hajatekeleza wajibu wake na anasababisha wananchi wanalalamika, hapo ni mahala muhimu sana kwa kufanya intervention kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.